Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak everybody. Kiutofauti leo Eid tunaisherehekea sehemu ambayo tuko na watu ambao pia ni wa muhimu sana katika society. Team Storm wamekuja hapa katika kituo cha yatima cha CHAKUWAMA and tutapata lunch pamoja. Kuna wasanii pia, kuna presenters famous. So it's gonna be fun, hanging out with the kids, showing love and all. Ni kitu cha pekee and I am so inspired. Mi pekee pia nimealikwa hapa and so excited as Laila kutoka Break nimekuja kuwakilisha hapa katika kituo. Nitakuonesha ninavyokula, au sio? Hebu tuingie ndani tuone. This is for the love of the kids, au sio?
Exactly. Unajua watoto wanahitaji upendo wa hali ya juu. Yes, kwa kitu kikubwa tunachokifanya ni kuwarudishia wao furaha.
What's up, Lil?
Hey!
You look beautiful.
Oh my God, Miss Storm. Sisi kama kipindi cha Storm tuna kitu tunaita Rudisha Fadhila. Rudisha Fadhila, sisi tunafikiria kwenye kila sikukuu tunaona ni wajibu wetu kurudisha kitu kwa jamii, kwa sababu hawa watu wamekuwa pamoja na sisi always kwenye kuangalia vipindi, kwenye kutusupport katika mambo mbalimbali. So what we do ni kurudi na kushirikiana nao. So basically that's the major reason kwamba ni utaratibu na ni wajibu wetu kwamba kila mtu, ule msemo unasema wewe so nchi inanifanyia nini, wewe unaifanyia nini nchi yako. Na tunamshukuru kwamba Shilole kaandaa msosi mmoja matata sana ya, lakini pia tuna Bob Zero ametuletea juice hatari hatari, bila kumsahau Mac Juice. Hao ni wadau wetu ambao wamehakikisha kwamba swala zima la msosi watu watakula mpaka tujirambe. Yeah.
Ala.
Tunajisikia furaha kwa sababu leo ni siku ya Idi, ni siku ya watu kufurahi na kusherehekea. Kwa maana hiyo ni furaha pia kuweza kupata wageni hususan Clouds mahala hapa kwa ajili ya kushiriki nasi au kusherehekea nasi katika sikukuu hii. Tuna miaka 20 tangu tulipoanzisha shughuli hizi, na muasisi wa shughuli hizi ni Bi Saida Hassan, jina maarufu ni Mama Hadija, ambaye ndio mwanzilishi wa shughuli hizi. Alianza mwaka wa 1998 akiwa na idadi ndogo ya watoto, lakini kutokana na changamoto ya watu kufariki na mambo mbalimbali, kwa hiyo idadi ya watoto imeendelea kuongezeka siku hadi siku. Changamoto zipo. Moja ni swala zima la malezi, kwa sababu tunao vijana wa kuanzia umri wa miaka 2, watoto na maanisha, mpaka miaka 18. Labda wale watoto wadogo ambao wanahitaji maziwa wapate maziwa, kwa sababu wengine wamekosa huduma hiyo ya kunyonya sababu wazazi wao wamekufa. Kwa hiyo bado anahitaji huduma ya kunyonya ambayo ni huduma maalum. Upande wa mafanikio, tangu miaka ya 98 mpaka leo, nimesema tuna vijana wengi ambao wamepita hapa na ambao kwa sasa wanajitegemea, na wao wanaitwa baba na mama, kwa maana wana majukumu pia katika familia zao.